Sauti ya Mungu ndio iko hapa. Amen. Mchungaji wangu Pastor Mark alisema hivi, wakati uko mhubiri umejiandaa kwa neno la Mungu na Mungu amekuandaa, wakati unaposimama wewe uko sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ina maana usitie ndani mzaha, usitie mchezo, na si wakati wako, ni Mungu anazungumza ndani yako. Kwa hiyo wakati kama niko hapa, naheshimu aliyeniumba kwa sababu nafanya kazi yake na anatumika na walio hai. Kwa wakati ni wakati wa Mungu, tuuheshimishe na tuuheshimu na tujiheshimishe na tujiheshimu kwa kumheshimu anayekuwa mheshimiwa wetu. Amen. Ndugu Byamungu, Belton Wendo kwa ndugu ambaye hanijui, na leo ni kuhusu habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Nafikiri historia kama jinsi usimamizi amepitia, amezungumza vizuri sana. Siwezi penda tena kuendelea kuzungumza kile alichokizungumzia, lakini nitaenda kwa maandishi kama vile mwalimu ukiandaa fundisho, soma kile uliandaa kuliko tena kuanza kutupa stori zingine kando kando kwa kupoteza muda. Lakini kilichonishangaza ni kwamba usiku nilipokuwa nimelala masaa kama matatu tu, Mungu akaleta tena nyingine ndoto kwamba uambie na hii. Sasa nikamwambia mke wangu asubuhi, yani kwa masaa 4 nimejiandaa na Mungu ameongeza na ndoto nyingine na akasema na uambie. Sasa naona kabla niendelee, labda haya yaliyoko hapa yanaweza kutokuisha kuyasema, lakini ndoto ambayo Mungu ameleta labda ina Mungu ana sababu. Usiku wa leo naamka nikajikuta kwamba nimepata ndoto. Ndoto ilikuwa hivi: niliota kwamba tuko watu wengi, lakini tuko upande huu na inatupasa sote kuvuka upande mwingine. Na tulipokuwa katika ile harakati ya kutafuta jinsi ya kuvuka, tukajikuta mbele yetu kuna mto mkubwa sana. Na ule mto hatukujua nguvu iliyo ndani ya ule mto. Walio nje walidhani kwamba ni mto kawaida, watavuka tu, lakini mto mkubwa, wakidhani kwamba wataweza kuvuka wenyewe kwa nguvu zao. Na kwa neema ya Mungu nikajikuta niko miongoni mwa wachache, ama nikajikuta tuko wachache ambao walitafuta, walitembea kando kando ya mto mpaka pale walipogundua a bridge, kilalo ama daraja. Tulipopata kilalo ama daraja, tulifurahi, tukaingia hapo wadogo sana ili tufike ngambo nyingine. Tulipofika hapo ndani ya kilalo ama ndani ya daraja, tulipoangalia chini ndio tukaona maji kina na spidi ya maji, na ni maji makubwa mengi sana yateremka kwa kasi. Sasa wenzetu tukakuwa na upendo mwingi kutaka kuambia wasiweze kuvuka mto mpaka pale wamepata nini? Daraja. Lakini wengi wao walikataa. Kuna watu mmoja wao hapa niliwajua kwa uso ambao walikataa, wakajaribu kuingia ndani ya maji hapa hapa humu ndani. Kuna wale ambao niliwajua na nikaona wamejaribu kuingia ndani ya mto. Tukalalamika, tulikuwa wachache, tuko pale tukalalamika, usiingie utakufa. Na chini ya kilalo palikuwa alama ya msalaba, wanatia kama X. Yeyote yule ambaye atateremka ndani ya maji ni lazima kufa na atakufa. Tuliona kijana mmoja katikati yetu, alikuwa kijana mzuri mashuhuri, akajidai kwamba ataweza. Kweli aliruka sehemu kubwa ambayo wengine hawakuweza, lakini bahati mbaya akaangukia pale. Alijua kwamba ataruka kutoka ng'ambo hadi ng'ambo nyingine. Tulikuwa pale tukalalamika, lakini aliruka, haikuwezekana, mpaka akadumbukia ndani ya maji na akapita chini ya kilalo. Tuko tunamuona, tukaona jinsi amekata roho, mikono na miguu, amepita ile mahali na kaenda. Tukalalamika, huyo amekufa. Kulikuwa mwingine kijana akataka kuruka kwenda kumkomboa ili aende kumsaidia, naye kwa bahati akanusurika, akatoka tena ndani ya maji. Lakini wote walioingia ndani ya maji wakitarajia watafika, watavuka ngambo, walikufa. Sijui Mungu anataka kusema nini na wewe, kwamba Uko na njia gani na unataka kupitia njia ya mkato gani ili uache kupitia kwenye daraja. Nikajikuta kwamba na ndoto hii moja kwa moja inaniingiza kwenye mahubiri kwamba Yesu ni daraja ya kutusaidia kutoka katika dunia kuingia wapi? Mbinguni. Ukitafuta njia nyingine, usipopitia kwa Yesu huwezi kufika. Hivyo Mungu akutusaidie kwa neno hili, anajua kwa nini amelileta. Amen. Wiki jana nilipewa nafasi kuhubiri, nikahubiri kuhusu usibaki jangwani, na hapo palikuwa ni kilioni, mahali ambako watu wana huzuni. Na leo napata neema, ninashukuru sana wachungaji kunipa nafasi hii kuweza kuhubiri kanisani kwa siku nzuri ambayo inaitwa ni ya furaha ulimwenguni pote. Na tunajua leo ni kuhusu habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Krismasi kwetu tunazungumzia ni habari za Yesu, lakini ulimwenguni wanazungumzia habari ya business, habari za pesa. Siku ya leo wengine wanaisherekea kwa kukumbuka wokovu kupitia mwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa kwa ajili yetu, lakini wengine wanaifanya siku ya biashara. Kwa mfano, je, unajua mahali unakoishi ulimwenguni, Marekani, ukienda kwa www.weforum.org inasema Wamarekani ni wa kwanza ulimwenguni kwa kutoa ama kwa kuspend kwa sababu ya Christmas. Na Marekani nzima kuna pasenti 7 tu ambayo inasema wao hawata spend kwa sababu ya Christmas. Na mwaka huu wa Marekani wamekubali kuspend $1 trillion kwa sababu ya Christmas. Ukiangalia trillions, 1 trillion ya dola ni pesa nyingi sana kwa sababu ya Christmas. Mojawapo kuuzisha Christmas trees, flowers, cards, business, hizi ma gift cards na kadhalika. Lakini kanisani tunazungumzia habari ya matumaini, upendo, furaha, amani, na ndiyo sherehe yetu. Amen. Niko na pointi 26 na 25 nadhani nitakazozungumzia, lakini tayari 6 zimekwisha. Pointi ya 7 ni kwamba wakati wa Christmas ni wakati wetu wa kuzungumzia verse nzuri ambayo msimamizi aliweza kuzungumza, na kuna mambo 9 katika verse hiyo nitakayo pia pitia. Msimamizi amezungumzia kuhusu Yohana 3:16. Ni verse ambayo kila Mkristo anapaswa kuikariri, na ni verse moja kubwa tu ukijua katika Biblia inakutosha kulinda imani yako na kufika mbingu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hii verse moja tu inatosha kwa Mkristo kukusaidia kufika mbinguni. Yapo maneno 9 nitayataja katika verse hii. Principle, kabla niyataje, ama niyataje kwanza kabla niingie kwenye principle. Verse hii inazungumzia kwa habari za Mungu. Verse hii inazungumzia habari ya upendo. Jambo la tatu inazungumzia ulimwengu. La nne inazungumzia habari ya kutoa. La tano inazungumzia habari ya mwana. Sita inazungumzia mwanadamu. Saba inazungumzia habari ya kuamini. Nane inazungumzia habari ya kupotea. Tisa inazungumzia habari za uzima wa milele. Kwa hiyo vesi hii inazungumzia kila kitu, kila mtu na kila jambo. Inaanza na Mungu, inamaliza na uzima. Tu katika mafundisho ni taratibu. Mimi sikuja hapa kuhubiri utabarikiwa, ni taratibu tu. Kwa hiyo inaanza na habari za nani? Jamani, si mko hapa? Tuzungumuze. Najua leo ni siku kibaridi kipo kwa wengi hapa, naona kibaridi, lakini tutazungumza tu. Ukinipotezea muda Tutapoteza muda. Na kuuliza unajibu, tunaendelea. Ni mwalimu. Habari hii ya Yohana 3:16 inaanza na habari ya nani? Mungu. Inamaliza na nini? Uzima wa milele. Inamalizia na uzima wa milele. Sasa ukiangalia Mungu na unaangalia uzima wa milele, vilivyo hapa katikati ni habari za mwanaye na mwanadamu. Amen. Haya yote upendo, kila kitu tutazungumza ni kwa mambo mawili tu, Yesu na mwanadamu. Amen. Amen. Lakini ulimwengu kwa sasa haupendi kuzungumzia vesi hii, na ndiyo maana ulimwengu umeharibika, kwa sababu Wakristo hawaishi neno hili katika ulimwengu. Principle ama reality ni kwamba kwa kweli Mungu huwapenda wote, na mara what, hata kama pako kitu gani, Mungu anawapenda wote na hana deni na binadamu. Mungu alimtoa mwana kwa sababu ya ulimwengu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kukubali ama kukataa zawadi aliyoileta Mungu kwa ulimwengu. Tukisoma habari za Mathayo 1:18 hadi 25. Tukisoma Luka 2:20. Mimi leo najua sitazungumzia jinsi tunajua alipotaka kuzaliwa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Nitaenda nikizungumza na utapata hayo maneno hapo ili tuendelee na mambo mengine, maana neno hili la kuzaliwa kwa Yesu umelisikia mara nyingi sana. Lakini verse kubwa katika mafundisho leo ni Luka 2:20. Hiyo ndio verse kubwa nitazungumzia sana pale, na ndio nitapenda utoke nayo hapa ukienda nyumbani, ni hiyo utazingatia sana. Lakini ukisoma habari za Mathayo sura 1:18 hadi 25, kuna historia nzima ama yote kuhusu habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Ukisoma Luka sura 2, ndiyo sura ndefu sana, inazungumzia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Nimesema Mathayo 1:18 hadi 25. Halafu tena Luka sura 2 mstari wa kwanza hadi 38. Lakini vesi kubwa leo ni Luka sura 2 mstari wa 20. Twende sasa kwenye Mathayo 1:18-25. Saidia hapo.
Nasoma Mathayo 1:18-25 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Basi achia kwanza hapo. Kuzaliwa kwake Yesu ilikuwa hivi. Hiyo neno hivi ina maana ni habari kamili na hauwezi kupunguza ama kupunguza historia. Ilikuwa hivi. Yaani usifikirie kwamba neno litakalofuata nyuma ya hivi kuna uwezekano wa kupunguza ama kutengeneza usemi. Ni hivi ndivyo ilivyo. Maanake ni habari kamili na hauwezi kuipunguzia ama kuiongezea. Hivi ndivyo ilivyokuwa na ndivyo unapaswa kuiamini, kuikubali, na ndivyo unapaswa kuizungumzia. Ni hivi. Endelea, tusikie jinsi ilivyoanza. Anza tena pale.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Si unasikia? Ni hivi. Kwa hiyo sasa tusikie jinsi ilivyokuwa.
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu. Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye
Nashukuru. Amen. Tunajua historia, lakini nataka kuzungumzia sasa mambo kadhaa. Tunapozungumzia habari ya kuzaliwa kwa Yesu, habari ya Christmas, habari ya ukombozi wetu, angalia mtiririko wa mambo jinsi utakavyokuwa katika Mathayo 1:18 hadi 25 na Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 38. Kuna habari ambazo tutaenda zungumzia ambazo ziko ndani ya hayo. Tulizungumza kwamba ukizungumzia habari ya Christmas unaanza habari ya Mungu kuupenda ulimwengu. Unaona sasa, kwa hiyo tunazungumzia Mungu, kutaja Mungu, upendo, dunia, kutoa mwana, watu kuamini, Simeoni, Ana, kanisa ama temple ambayo ni hekalu, kupotea, ufalme wa milele, mtoto, manabii, malaika moja, malaika wengi, kuimba, matumaini, amani, shepherd, wachungaji, wamajusi, mfalme, wafalme, mauaji, kuabudu, furaha, chuki, baraka, kuanguka, kuinuka, upanga moyoni, maombi, kufunga, mshangao, mtawala, baba, wokovu, kutokufurahi. Usikie habari za Yesu kuzaliwa jinsi inakusanya mambo hayo yote katika hizi vesi mbili, katika Mathayo na katika Luka. Mungu atusaidie sana. Tunaanza kuzungumza Mungu, mnajua tumezungumza habari za Mungu, upendo uko katika hiyo vesi, kutoa ni asili ya mtu kupokea ukipewa. Amen. Na mtu anakuwa na haki ya kukubali ama kukataa zawadi. Mwana, tunajua habari ya kila mtu anapaswa kufurahia mwana, lakini wapo ambao hawafurahii. Hata kuzaliwa mtu akizaa watoto, kuna watu wengine wanakuwa na chuki kwa sababu mwingine amezaa. Hata Herode aliona chuki, na Biblia inaonyesha kwamba si peke yake alihuzunika, na watu wengi sana walipata chuki, walichukia, walisikia vibaya kuzaliwa kwa Yesu. Yaani hata leo watu wanasikia vibaya huo kuishi. Watu katika watu ni wachache wanaokubali mazuri. Nasema mazuri ni kusema tuko katika habari ya habari kubwa, habari njema ambayo inachukua ulimwengu wote kupata kufurahia. Lakini hii habari njema watu wengi wamechagua kuzungumzia Christmas kwa sababu ya business, lakini sio Christmas kwa sababu ya wokovu. Ndio hapo naposema kwamba ulimwengu ama watu hawakubali kupokea zawadi kutoka mbinguni, lakini wanakubali kupokea ma gift card. Nilikuwa na mke wangu tulikuwa tunahesabu ma gift card ambazo tulipewa siku nyingi, hata nyingine tulikuwa hatujazifungua. Tulifikisha $500 na zaidi. Tuko na gift card, tunapiga simu, balance $17, balance 150, wow, balance 56, wow, na ninaandika balance $10, wow. Kupiga hesabu zote ilikuwa 350 hivi. Mimi nikaenda kazini kuangalia, na mimi nikasema ngoja na mimi nifungue wallet yangu nitoe vyote, kutoa vyote kuangalia gift card. Napiga simu balance 100. Wow. Wow. Mpaka nikaja nyumbani, unajua tuko na gift card 500. I said, really? Na hatujui. Yaani tulipokea gift card alafu tukaweka tu. Mke wangu ananiambia sema na zingine iko sasa alitupaga bila kujua kama ziko na pesa. Kwa hiyo ni asili ya mtu kupokea ama ni asili ya kutokupokea. Lakini alama ya kupokea kwamba umepokea kilicho kizuri ni kufurahi. Amen. Amen. Ni kufurahi. Lakini ulimwengu haufurahi kwa sababu ya Yesu kuzaliwa, inafurahi kwa sababu ya gift, inafurahi kwa sababu ya business. Wengine wanafurahi kwa sababu ni konje, hawaendi kwa makazi. Maana furaha iko tofauti, lakini haiko ndio furaha ambayo Biblia inataja wakati malaika alipowaambia wachungaji kwamba ameleta furaha. Hii iko katika Luka sura 2 na mstari wa 10. Hapo ndipo malaika Luka 2 sura ya 10.
Luka 2 sura ya 10 Biblia inasema, malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kuu
Furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
kwa watu wote.
Yaani malaika analeta habari. Kwa hiyo wakati malaika alikuwa ni mmoja anazungumza na wanafunzi, na niko nasahau kusema wachungaji. Na wachungaji. Nikitaka kuzungumza wachungaji niko naona walioko hapa. Sasa malaika mmoja yuko anawaambia msiogope. Lakini anawaambia habari kwamba ninawaletea habari njema tena iliyo kuu ya kufanya ulimwengu wote ufurahie. Amen. Je, habari ya kuzaliwa kwa Yesu watu wote wanafurahia? Je, watu wanaisherekea? Sivyo, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za Yesu tunazungumzia mambo mengi kwa wakati mmoja. Unaweza kunikumbusha mojawapo ya yale niliyotaja ni maneno ngapi? Ndugu, unaweza kunikumbusha maneno mawili kati ya yale nimetaja hapa? Sema sauti kubwa. Furaha na amani. Sema kama mwanaume. Unazungumza watu wasikii na unajiita kwa mwinjilisti. Na kupatia unaprofitia kuhubiri hiyo maneno mawili. Simama useme tena watu wasikie kama uko mwinjilisti.
Furaha, amani ama upendo.
Aha. Umesema matatu. Okay, ndugu kule mwisho. Zungumza matatu.
Matatu.
Kwa sauti kubwa simama.
Ah, zile nilikuwa nakumbuka ndio ashasema.
Nilisema mengi, simama tu useme.
Zile nilikuwa nakumbuka ndio ashasema.
Ndani alikuwa nakumbuka, unasikia anasema mwenzake ashasema. Twende ndugu msomi kutoka Canada. Unasikia Kiswahili?
Yeah, kidogo.
Okay. Josephine. Tumaini na furaha. Yaani hii darasa furaha tena unasema mama pale, mama yangu pale. Wewe mama ati. Naanza tena kutaja. Inaonekana kweli hatuko hapa. Nitawasimamisha msikie. Ukizungumzia habari ya kuzaliwa kwa Yesu, yapo mambo mengi utakayoyazungumzia ama yanayozungumzwa katika vesi hizi mbili katika Luka sura 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 30 ama 38, Mathayo sura 1 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Mambo kama na haya ambayo huwezi kuacha kuyazungumza, pamoja na Yohana 3:16. Haya maneno yako humu katika Biblia. Naanza: Mungu, upendo, dunia, kutoa, mwana, watu, kuamini, Simeoni, Ana. Hawa ni nabii mwanamke Ana, ambaye huyu Ana ni yule alibaki katika hekalu. Alikuwa msichana, hakujua mwanamume mpaka siku alipoolewa. Na alipoolewa huyu Ana akakaa tu na mwanamume miaka ngapi? 7. Na baada ya miaka 7 mume wake akafariki. Tangu tu mume alikufa, akasema mimi nitaishi wapi? Hekaluni. Na alikuwa anaishi hekaluni kwa mambo mangapi? Kuomba na kufunga na kusifu. Mambo haya. Kwa hiyo unapozungumzia habari za mama Ana, ni mjane kweli kweli. Biblia inasema alikuwa na miaka mingi sana. Hivi ndio Biblia inasema. Alikuwa na miaka mingi sana. Na alikuwa ameshakuwa mjane zaidi ya miaka 84. Unaambia kwanza iko na miaka 84 iko mjane. Kisha uongeze miaka 7 aliishi na mume, inakuwa makumi kenda na ngapi? Na moja. Si ndio? Sasa na miaka ya usichana wake. Unaona alikuwa na miaka mingi. Sasa huyu alikaa tu hekaluni akisifu, akiomba na kufunga. Na huyu ndiye, ukumbuke wakati Simeoni anampokea Yesu, akabariki Mariamu na akabariki mtoto na Yusufu. Alipomaliza kuwabariki, alipomaliza kusema, na ukumbuke huyu Simeoni ndiye aliambia Mariamu, Kisu kitaingia mroho yako kwa sababu ya huyo mtoto. Kisu. Unazaa mtoto alafu nabii ama mtumishi wa Mungu anakuambia kisu kitaingia mroho yako juu ya huyo mtoto. Unajua ilikuwa ni habari gani? Anasema habari ya kifo cha Yesu, kwamba saa Yesu atamupiga mkuki, utaona hayo mateso ya Yesu yatakufanya ni kama ni kisu kimekuingia. Hakuna mama anaweza kubali. Kuna wamama wako hapa, hata jirani akipiga mtoto wake atakwambia huyu mpige mia cha mtoto wangu. Lakini huyu Mariamu mwanamke kitamu kweli kizuri, anapigiwa mtoto mpaka kuuawa, iko anaona, na hakuna wa kumsemea, na jirani analia na yeye analia, hakuna wa kumtetea, mpaka wanachoma Yesu mkuki. Nitakusema hivi, sikia hapa, hakuna habari ya kucheka wewe, niangalie. Hakuna habari ya kucheka hapa. Huyu Ana alipokuja, Biblia inasema wakati Simeoni alimaliza kubariki, kwa sababu alibariki ndoa na hii familia, alipomaliza kuwabariki na kuambia maneno, ndio Ana naye akajitokeza hekaluni. Na alipofika akaanza naye kuwaambia habari za Yesu. Biblia inasema Mariamu alianza kushangaa, huyu naye anatokea wapi? Na huyu mtoto yeye, kila mtu anakuja hapa ni mambo tu na mambo na mambo. Nishazungumzia, nikiuliza sasa hivi utasema oh, nilisema na Ana pia. Si useme kama nilisema pia na Ana na Simeoni. Habari za Yesu. Naendelea. Hekalu kupotea ama perish, eternal life, maisha ya milele. Utazungumzia baby, habari za mtoto ama mchanga, kibebi. Utazungumzia habari ya manabii walitabiri. Utazungumzia habari ya malaika mmoja, alafu utazungumzia habari ya malaika wengi. Habari ya Yesu utazungumzia habari ya kuimba, malaika waliimba. Utazungumzia habari ya matumaini, amani, furaha, wachungaji, mamajusi, mfalme, mauaji yalifanyika wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, worship, kuabudu, chuki, baraka, kuanguka, kuinuka, upanga, wokovu, kufunga, mshangao, maombi na kutokufurahi. Na zaidi ya hapo, zungumza mimi nikianza kuuliza sema matano, sema ile alisema ndio nitaka sema. Mwache hiyo tabia hiyo, inakuwa habari. Wewe unajua nataka kuuliza tu, sema ile yenye Pastor Kongo alisema ndio na mimi nikasema kabisa. Nimezungumza maneno karibu 20 hapa. Alafu usiniambie kama nimemaliza pointi 9. Nitaka kusema Biblia inapozungumza kwamba Yusufu alikuwa mwaminifu na alikuwa mwaminifu. Wakati bado ni kijana alikuwa mwaminifu, na alipomuoa Mariamu alikuwa mwaminifu. Mwaminifu tumesikia ndugu amezungumza. Uaminifu wa kwanza ni kwamba Mungu alichagua hii couple ama hawa fiancé wawili kuwatumikisha kwa historia ambayo haitafutika kamwe ulimwenguni kwa sababu ya uaminifu wa ujana wao. Unajua ndugu, nikwambie, ukiharibu uaminifu wako ndani ya Mungu, umeharibu mambo makubwa ulimwenguni. Mfano, ukiharibu ubikira wako, ujue kwamba unaharibu jambo kubwa sana, uwe kijana uwe mvulana. Nimeona sisi wachungaji, msichana amefanya harusi, amemdanganya kijana kwamba yeye ni bikira, hajamjua mwanamume. Na baada ya harusi unaanza kuitwa kutatua shida ya kusema, wanamaliza tu kesho Sunday, anaita wazee kusema huyu msichana aende kwao, alimdanganya kwamba ni bikira na kumbe alikuwa amejua wanaume. Nimemuuliza amejua wangapi, haniambii. Tunaanza kutatua shida. Chungeni ubikira wenu, chungeni ubikira wenu, na hakuna anayeweza kuhukumu.
Mwingine ukiwa mvulana unataka ubikira kwa msichana, na uwe kijana wewe si bikira. Ubikira uko mahali pote kwa kijana na kwa wasichana. Yesu hakukuja kwa mwanamke aliyejua mwanaume kwa dhambi. Yusufu alikuwa mwaminifu mpaka pale ameshamuoa Mariamu. Hakufanya tendo la ndoa na mke wake mpaka Yesu alipozaliwa. Hebu sikie, ni mtoto anafanya miezi mingapi tumboni? Miezi 9. Yaani huyu mtu Biblia inasema, yaani nilikuwa nataka kuzungumzia habari ya but. Tusome Mathayo 1:25. Tuko kwa pointi namba 10 na nitakuwa nimesalia na zingine 10, 15. Hapo itakuwa haraka haraka. Haraka haraka jameni. Tuko tu kwenye, nishawaambia verse tutasoma, maana ziko tu karibu karibu. Mathayo 1:25. Soma baba.
25 inasema asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe.
Soma tena.
Asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Kwa Kiingereza hiyo Biblia nani hiyo verse inasema but. Nikutaka kusema lakini. Biblia inasema juu 24 inasema Yusufu, sikia jinsi alisema habari mzuri, Yusufu akamtwaa Mariamu akampeleka nyumbani kuwa mke wake. Ina maana alimchukua mwanamke akampeleka nyumbani, wakaenda kuishi naye. But sikia sasa neno lakini, alibakia vile vile kama vile célibataire. Alibakia vile vile kama mtu hajawahi kuoa, tuseme kwa lugha nyingine, Alikaa vile kama mtu hajawahi kuoa mpaka pale Yesu alipozaliwa. Usikie? Yaani hakuwa kijana wa kukurupuka. Kuna vijana hao hata kama wameambiwa na neno la Mungu limefika kwao, wangesema hata kama ni Mungu, Mungu anajua mwanamke ni wangu huyu. Sasa hii kitu hii ni kitu gani hii? Sasa mimi nitaoa na nisioe. Ninaoa tu jina tu, niko mume lakini si ndio kweli huo? Si ndio kweli huo? Alikuwa mwanaume mwenye kumtii Mungu kabla hajaoa na baada ya kuoa. Amen. Alimfurahisha Mungu na walikuwa wanaongea na mke wake na wanajua tunachokuwa nacho tunachunga si mali yetu. Unajua maana yake nini? Maana yake Yesu alikuwa ni Mungu na hakuweza kupata damu kutoka mwanadamu. Alipokuwa hapa duniani alikuwa na damu katika mwili, si ndio? Lakini hakuna damu ya mwanadamu iliyomfanya aiwe mwanadamu. Alikuwa mwanadamu kwa sababu amezaliwa katika tumbo ya mwanadamu. Kwa sababu mwanaume anapokuwa na mwanamke ndipo panatoka mbegu na ndani yake kunakuwa damu ama uhai wa mtu. Sasa Mungu hakupendezwa huyu Yusufu aingiliane na Mariamu ili Yusufu kesho aje kusema kwamba huyu mtoto ndiyo alitoka mbinguni, lakini na mimi si nilikomalisha mimba. Yes, mnajua Kiswahili? Distance. Huyu ni kitakatifu na hakuna kuingilia. So hili jambo linatuonesha wazi hakika huyu ni Mungu. Kwa sababu hakuna habari za mwanaume na mwanamke katika maisha ya Yesu kuwa wapi? Tumboni. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu alijitoa kwetu. Ni Yesu ndiyo, lakini ni Mungu aliyekuja kwetu, na kwa kumwamini Yesu unapata uzima wa milele. Hauna sababu ya kuangamia katika maisha haya. Amen. Wazazi wa Yesu, Mariamu na Yusufu, walijua kilichokuwa tumboni, na alipozaliwa walijua huyu ni mtoto tofauti. Kwa hiyo wazazi walijua mtoto. Nataka kuambia hivi, Mungu kama mzazi wetu Anakujua wewe si kiumbe kawaida. Mungu kama mzazi wetu anakujua wewe si kiumbe kawaida. Anajua wewe utaishi naye milele kupitia zawadi aliyoleta ulimwenguni. Amen.
Amen.
Amen. Na ndio maana anapenda kukuchunga duniani mpaka pale utakapoishi na yeye milele.
Amen.
Ni pointi 14, kuna baki 11. Unajua habari za Herode vizuri. Nilisema sitaleta historia, lakini tena nazungumza kidogo. Herode alimtafuta Yesu ili aweze kumwangamiza. Kwa sababu gani? Alimjua aliyezaliwa atakuwa mfalme na anakuja kumnyang'anya ufalme ama milki. Hivi ndivyo shetani anatafuta kanisa, kwa sababu shetani anajua huyu akitoka ulimwenguni anaenda kumiliki mahali mimi nilikosa. Unapata hilo jambo? Unanisikia? Shetani wivu wake ni kwamba huyu mtu anashuka huko kwenye mimi nakuwaka, ilifo nimumalizie hapa kupitia Herode. Na huyu huyu anatutafuta. Tulikuwa naongea na pastor wangu hapa kuhusu jinsi tunavaa mwili na tuna mateso ya mwili. Yaani magonjwa yanatuhangaisha, matatizo yanatutesa, shida hapa na pale. Kwa nini? Kwa sababu shetani anataka kuingilia tu hapo awe kama ndiye Herode wetu, atutoe katika imani na tuweze kukosa mahali ambako shetani alikotoka. Ukitaka kujua habari ya mbinguni, muulize shetani. Muulize shetani, bwana, unakuwa unanijaribu ndio, lakini si uniambie kwenye ulitoka panakuwa kae. Anajua ni kuzuri mwanadamu hajawahi kupafika. Na ndio maana anafanya mbinu zote usifike. Lakini Yesu alikuja kumnyang'anya shetani nguvu za kukushika wewe usiingie mahali alikotoka. Kwa hiyo unapoenda mbinguni usiwe unasema tunaenda mahali ambako nitamuona Yesu. Wewe unaongeza kusema hivi, niko naenda mbingu ile ambayo shetani alikosa, ndio mimi naenda kuingia. Amen. Yaani unamwambia shetani mpaka anasikia wivu mwingi sana. Ati anasema ninaenda, anaenda kwenye mimi nilitoka. Wewe shetani, tunakutangazia kwamba kanisa la Mungu linaenda mahali ulikosa na sisi tunaenda kuingia huko. Amen.
Amen.
Amen. Si ni kweli eh? Yes. Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, mahali kulikuwa kamtumbwi, mahali ng'ombe zinakuliaga chakula. Waingereza wanasema ina manger, kamtumbwi kadogo kalitengezewa juu chakula, ng'ombe ziwe zinakula pale ama wanyama wanakulia pale. Ule mtumbwi unatengenezwa na mti, a wooden manger. Maana yake kambao kalitengenezwa ama mti ulitengenezwa ili chakula kiwekwe mule na wanyama wale. Alama tosha kwamba pia Yesu akafa tena. Unaona, alizaliwa akiwa wakamweka mule kwenye mbao iliyotengenezwa kwa sababu ya chakula, na wakati anakufa wanatengeneza mbao. Unaona historia jinsi ilivyo. Alipokuja huko ndio kwenye alikuwa anawekwa, na wakati aliondoka aliwekwa tena kwenye mbao. Huyu anatosha kutuokoa sote. Amen. Lengo na sababu ya Christmas ni kwamba ulimwengu uweze kupata furaha na kupata kubadilishwa katika maisha yetu. Nimesikia wengi walizungumza maneno mazuri, umezungumza nyote hapa leo. To be transformed in our lives. Yaani habari hii ni habari ambayo kila mtu anapaswa kuwa transformed. Yaani inapaswa kuwa ni habari kwa sababu ilianza hivi, ilikuwa hivi. Yaani ni habari ambayo iko kamili na ni lazima kugeuza hali yetu. Tuseme kwamba kama umekuwa transformed, kama umegeuzwa, utafanya kama vile wachungaji walivyofanya. Walifanya nini baada ya kumuona Yesu? Sizungumuzi ama kuhubiri habari za ubarikiwe, lakini nataka kuzungumzia kwamba wengine wachungaji wanazungumza habari na kuigeuza na kusahau neno moja, kwamba wanaposema kwamba wamajusi walitoa zawadi, Walifungua vifurushi ama to open their treasures, wakafungua zile zawadi zao, wakaanza kuzitoa. Na wahubiri wengi wanahubiri kwamba na wewe njoo kwa Yesu uje ufungue zawadi, utoe pesa, utoe mali, utoe vitu vyako. Na hapo ndipo wanakamata hiyo vesi, wana make money kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, wanachukulia hapo hapo tu. Lakini wanafunzi wa Biblia, scholars, Bible scholars, wanasema hivi kwamba zile vyote walivyovitoa vilikuwa na maana, zilikuwa simbole. Walitoa nini? Tunu, dhahabu, manemane na uvumba. Vilikuwa na maana. Wanazungumza maana yake ni hivi, haijaandikwa katika Biblia, lakini wasomi wa Biblia kwa kuchambua walichambua kwamba kama vile dhahabu vinaonyesha habari ya ufalme ama mamlaka. Uvumba na manemane ni vitu ambavyo vinatoa nini? Harufu nzuri. Ni vitu vilikuwa vinaashiria, vinazungumzia habari ya kufa kwa Yesu. Yaani ile mtu akifa si wanamtiaga manukato eh? Parfum. Ndio ilikuwa habari kama hiyo. Na wanapozungumza hivyo, si kwamba ilikuwa ni kwa bahati mbaya hayo mambo yalifanyika ama zawadi zilitolewa. Sasa lakini wahubiri wa leo wanazungumzia hayo mambo kama habari tu za kutaka wajipatie pesa. Lakini kitu kilicho cha muhimu leo tutasoma katika Luka 2:20, na ndiyo vesi kubwa, na tunataka kwenda kumalizia, kuna baki pointi kama ni 4 tu.
Luka 2:20, Biblia inasema wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia
Na kuyaona.
na kuyaona kama walivyoambiwa.
Yes. Neno la Mungu linasema wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Ninataka kuzungumzia neno wale wachungaji wakarudi. Habari za kurudi ilikuwa ni kwamba walipomuona Yesu, habari za kumuona zilipoisha, walirudi. Walirudi wapi? Walirudi porini kuchunga kondoo, walirudi vijijini, walirudi mjini, walirudi nyumbani, lakini walienda wakapeleka habari gani? Nzuri, katika hali ya kumsifu, wakimsifu kwa mambo yote walioyasikia na walioyaona. Sasa nataka kuzungumzia habari, nataka kumalizia mafundisho kwamba utarudi nyumbani, wewe utaenda kuishi maisha gani baada ya kumuona na kumsikia huyu Yesu? Ni wangapi katika ulimwenguni ama kanisani leo, hapa leo, ambao wanaweza kushuhudia Yesu hajawahi kuwatendea mema? Nani? Nani hajawahi kusamehewa? Ulifanya dhambi, ulisema uongo, ulizini, ulitukana, ulitamani. Ni nani hajawahi kusamehewa na Yesu? Yaani kila mmoja wetu anajua utamu wa Yesu jinsi anavyosamehe. Amen. Kitu cha kwanza, Yesu aliponisamehe dhambi, unasikia amani moyoni na unasikia hulaumiki na jambo lolote. Amen. Ni kitu kiko tofauti na kunipatia pesa na mavazi. Kwa hiyo Yesu katikati yetu ameshaka kusamehe, na ulishaka kusikia utamu wa Yesu jinsi anaweza kusamehe na ukasikia amani moyoni. Ni nani mmoja wetu ambaye amewahi kugonjwa hajawahi kuponywa na Yesu? Kumbe sote tunajua utamu wa Yesu kuponya. Ni nani amewahi kuwa na hitaji Yesu akamjibu? Yaani hamsemi hata. Nyote mko kimya, hamjawahi kujibiwa. Ni nani katikati yetu ambaye Yesu hajawahi kumjibu alipokuwa na maombi? Maanake mwe wote hawajawahi kuwasaidia. Nauliza, ni nani hajawahi kusaidiwa na Yesu alipokuwa na mahitaji Yesu akumjibu? Okay.
Ni nani katikati yetu alipokuwa na uchungu hakuona Yesu kumsaidia? Ni nani katikati yetu ambaye alifanya dhambi katikati yetu na alipoomba msamaha Yesu hakumsamehe? Ni nani katikati yetu alikuwa na swali kwa Mungu kwa sababu ya kesho na Mungu akafanya tofauti ama hakuweza kumsikia kabisa, hakufanya jambo lolote? Kwa hiyo kila mmoja wetu iko na habari za kusema juu ya Yesu. Amen. Wanafunzi nao hivyo hivyo walipofika wakaona mtoto, Biblia inasema wakarudi. Ninataka kuzungumzia habari ya kurudi. Unaporudi nyumbani, wanafunzi walimshukuru Mungu ama walienda kumsifu kwa mambo yote. Sasa kama watu wengi hawajaokoka ulimwenguni, ni kwa sababu kanisa, tunaposikia utamu wa Yesu, tunapokuwa na majibu Yesu anatujibu, tunapokuwa tulilia akaweza kutupanguza machozi. Kuna mama alikuwa mjamzito hakujua kwamba atazaa, na leo huko anaanza kuoesha watoto, na leo unaanza kutuma mtoto na kuletea maji, na leo kijana wako anaanza kuoa, na leo unakuwa na familia, na leo unakuwa Marekani. Katika hiyo mambo yote tunakuwa na sababu ya kurudi kwa community na kuambia uzuri wa Yesu. Amen. Amen. Wanafunzi wachungaji walikimbia ama waliporudi walienda kumsifu. Huwezi kusifu kitu ambacho sio kizuri. Amen. Lakini maisha yako, nilikuwa nasema hivi, the way you live when returning in the community matters to God. The way you live, jinsi unavyoishi unaporudia sasa mcommunity baada ya kujua uzuri wa Yesu, anavyokusamea, alivyojibu majibu mahitaji yako, alivyokuleta Marekani, ulivyokuwa katika mateso akakusaidia. Unapotoka sasa katika ule utukufu Mungu amekutendea, unaingia kwa community, ile maisha sasa uko nayo kule inamata kwa Yesu, inayamata kwa Mungu. Usiende kuishi maisha kawaida, unapaswa kuwa tofauti. Na hapo ndipo nilisema hapo mbeleni kwamba kama tuko katika habari ya kuzaliwa kwa Yesu, tuko nazungumzia habari ya transformation, habari za kugeuzwa, za kubadilishwa, za kukubali kuwa transformed, na habari ambazo zilizo kamili. Kwa hiyo wale, namalizia kusema neno la mwisho, turudi kwa community, tuishi maisha ya kumsifu Mungu. Tusiende kuambia watu tu Merry Christmas, lakini ni mdomo kama jinsi msimamizi alisema, na ndani yako hakuna kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu utamheshimu kwa pesa zako, kwa muda wako, kile unachoangalia kwa TV, kile unachoangalia kwa simu, nini unazungumza, nini unachofanya kwa siri, nini unachofanya. Yaani hata siri ya moyoni, usikufe uko na siri. Kufikiri kwake, kutenda kwake, tunapaswa kuwa transformed. Amen. Biblia inasema katika Filipi 4:5, upole wetu na ujulikane na watu wote. Sasa tunaporudi mcommunity, watu hawatujui kama wapole. Wanatujua mimi hawezi kunionea. Mimi siwezi kunyamaza. Akisema mimi nitasema tu. Hapana, tuheshimiane tu. Hauko transformed. Huyu ndio mtu mwenye wakati wa Christmas, oh, tufungue roho azaliwe. Yesu ashakazaliwa na hakuwaki tena na hawezi kuzaliwa tena. Ashakazaliwa na habari kaishi ilikuwa hivi. Na baada ya story mpaka gesi alikufa. Wewe unakuja hapa kusherehekea kwamba tufungue Yesu azaliwe moyoni mwetu. Ni tunasemaka hiyo, lakini eske ni reality? Atazaliwa hivi. Yeye anasema tu kiamini itaingia. Haiko tena habari ya kuzaliwa. Ilikuwa hivi. Maana ni habari ilianza vile na mwisho akapaa wapi? Na ninabisha mlangoni, mtu akifungua anafanya nini? Nasema aseme nikibisha nitazaliwa. Nitakaa mimi na Baba tutafanya nini? Makao. Sasa wewe ungaliki unakuja kusherehekea. Tusherehekee Yesu azaliwe, fungua Yesu azaliwe moyoni mwako. Eh bwana, hiyo habari za zamani kuhubiri hivyo. Sio tena hizo ni mwekole dimanche batoto, lakini watu wazima hawezi kutuambia Yesu azaliwe moyoni mwetu. Ili iko anabisha kila mlango. Fungua niingie, fungua niingie. Nikuje nifanye makao. Mtoto afanye makao. Si ndio?
Yesu haiko tena baby, utamuita sema baby Jesus. King of Kings. Amen. Kwa hiyo nataka kumalizia kusema Yesu umkubali kuwa mfalme wako, kuwa kuhani mkuu, kuwa Masia, kuwa ukimkubali tu leo na unapata wokovu. Amen. Hivyo Mungu awabariki, awasaidie kwamba zawadi kubwa sio kutoa dhahabu hapa. Msilete pesa eti zinalingana na shukurani ambazo nashukuru. Msilete dhahabu kwamba zinatosha sawasawa na wokovu wa Mungu. Baba, utahubiria watu walete dhahabu inalingana na wokovu? Hakuna. Kinacholingana na wokovu wa Mungu ni utoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu, umupe roho yako kwa makao. Amen. Hiyo ndio zawadi kubwa utampa Mungu. Usije hapa kusema kwamba tuwahubirie watu kwamba utakapokuja hapa kushukuru unapaswa kuleta pesa. Zawadi kubwa ambayo sisi watu wa kiroho tunafundisha watu, unapokuja hapa kubali kusurrender all. I surrender. I surrender all to Jesus. Amen. Yaani unapokuja hapa zawadi sawasawa na wokovu wake ni wewe mzima unajipatia Mungu pa kusema kwako, kuwaza kwako, kuangalia kwako, kutafakari, kucheka, kutembea, kila kitu. Unajua nakupatia mfano, ufanane tu na yule mtu ambaye alipotembea sema na kutembea kwake anafanana Yesu. Kusema na kusema. Amen.
Amen.
Si mnamjua eh? Huyo ndio mimi nakupatia devoir. Unaporudi mkominote, namalizia kusema twende turudie mkominote, twende tuishi maisha ya kumsifu na kuwafanya watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu. Kama ufanye hivyo, wokovu wako ni na doubt. Hauwezi kuwa miaka nenda rudi, shida zile zile, unaongea ongea na unaishi maisha yale yale. Hapana. Kwa hiyo Mungu alibariki neno lake na wewe akusaidie.